ربنا أفرغ علينا صبرا، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم.
أعوذ بالله من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ali baitihi الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Islamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani kutokana na rehma za Mtume Muhammad, kutokana na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii sisi ni wenye kuweza kupumua, sisi ni wenye kuwa na siha njema, sisi ni wenye kuwa kufikia hapa tulipo na kufanya yale ambayo tunatarajia kuyafanya. Watukufu wa Islamu, mwanadamu aliyekamilika kuanzia anabaligh mpaka siku ya mwisho huwa anahadidi malengo yake. Alhadaf, lengo. Mwanadamu mkamilifu ni yule ambaye anafahamu kwamba lengo lake ni lipi kuanzia siku ya anabaligh. Na ndio maana sheria za Kiislamu zikamwacha mwanadamu katika umri huu wa utoto, lakini pale anapobaligh tu sheria inamkamata, inamwambia kwako wewe swala ni wajib, funga ni wajib, sijui kufanya hichi ni wajib, kufanya hichi ni wajib. Baada ya kubaligh, sheria inataka imwambie huyu mwanadamu kwamba sasa wewe umefikia sehemu ambapo unataka ukhatit, inatakikana ukhatit masirak, mustakbal, upange, uratibu, mwenendo mzima wa maisha yako utakuwa uko vipi. Sasa hapa pana nukta muhimu sana, kwa sababu katika kuhadidi malengo ndipo wanadamu wanakhtalifiana kwenye upangiliaji wa malengo. Je, malengo yako ni yapi? Kuna watu wenye malengo ya muda mrefu na kuna watu wenye malengo ya muda mfupi. Taban, na hapa watu waninukuhu vizuri. Malengo ya muda mrefu hapa tunayoyakusudia ni kwamba ni wale watu ambao wana mtazamo wa mbali. Yani wapo ambao watu wakikaa wakawa wanapanga malengo yao, mtazamo wao unakuwa ni wa mbali, na kuna wengine la, mtazamo wao unakuwa ni wa hapa hapa tulipo, ni wa karibu. Kwa maana gani? Na hapa sasa tutakuja tutaangalia aya tuliyoisoma. Kuna watu wakikaa wakiratibu malengo yao, wakipangilia malengo yao, malengo yao yote yanaikusudia dunia. Kila anachokifanya ni kwa ajili ya dunia, kila mihangaiko atakayoifanya ni kwa ajili ya dunia. Yaani yeye kiufupi kwamba dunia ndiyo lengo lake.
Ama baada ya dunia ni kipi unachokikusudia? Hakuna. Lakini kuna wengine la. Kuna wengine wanakaa wakakhatit, wakapanga malengo yao, malengo yale yakawa yana mtazamo mrefu, kwa maana ya kwamba mtu yule anafahamu kwamba baada ya hii dunia kuna maisha. Yaani maisha hayajakuwa munhasir, hayajadhibitika katika dunia tu, bali maisha yapo hata baada ya hii dunia. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwa kutuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa huu ulimwengu isipokuwa ni starehe yenye kuhadaa. Mwenyezi Mungu katika aya hii alikuwa anataka atuzindue, atutanabaishe kwamba mnapokuwa mnakaa mkakhatit mkapanga malengo yenu, basi hakikisheni mfahamu kwamba ndani ya haya malengo yenu mnayoyapanga, dunia isiwe ni lengo lenu. La ilaha illa Allah. Dunia isiwe ni katika malengo yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhai wa huu ulimwengu ni starehe yenye kuhadaa. Ni yenye kuhadaa vipi? Ni kwamba wewe utakuwa umefika katika kikomo cha ladha, kikomo cha matamanio, pale ndipo unafurahia maisha yako ya kilimwengu, Mwenyezi Mungu anachukua roho yako. La ilaha illa Allah. Hivi ndivyo dunia ilivyo. Dunia inakuacha mpaka unataraka, unafika katika lengo, unafika yani sasa umeshajiona kwamba hapa sasa mimi nimekuwa ni successful, nimeshafanikiwa, ni kipi tena ambacho kitanizuia? Mwenyezi Mungu anakuja anakuambia nipo mimi, nitakuzuia. Kisa cha Firaun na mwenzake ambaye Firauni na Haman. Haman amefikia hatua anatengeneza kasri. Kasri lina kila kitu, matunda, mito, kila kitu, kiasi cha kwamba ni pepo ya ulimwenguni. Ile siku ambayo anakwenda kufungua kasri lake, uhai wake ndio unaharibika, unapotea. Mwenyezi Mungu anampoteza, anamdidimiza yeye na kila kitu chake. Angalia, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ni starehe yenye kuhadaa. Kwa sababu gani? Inakuacha, inakuinua, inakuinua. Ukishafikia katika kikomo, pale pale mauti nayo ndio anakuja na kuchukua. Kwa hiyo leo hii sasa Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba mnapokaa mkaratibu malengo yenu, mkaratibu hadafu zenu, mkaratibu unaporatibu mustakabali wako, maisha yako ya mbele, lazima uhakikishe kwamba dunia isiwe ni lengo lako. Si kwamba uiache moja kwa moja, hapana, la, sio uiache moja kwa moja. Mtume Muhammad katika riwaya ambayo inanukuliwa kutoka kwake anasema, laisa bikhairikum man taraka duniyahu liakhiratihi, si mbora wenu yule ambaye dunia ameiacha moja kwa moja kwa ajili ya akhira. La ilaha illa Allah. Ukiacha moja kwa moja utafanyaje? Una watoto wanahitaji kula, una mke anahitaji kula, una wazazi wanahitaji msaada, una kila kitu. Leo hii umeiacha dunia, unasema mimi nimeipa nyongo dunia, sifanyi chochote, kazi hufanyi kazi. La, huyu mtu Mtume Muhammad anasema huyu si mbora. Dunia uitafute, lakini katika ile mikidari ambayo itakufanya wewe uweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu, uweze kuikumbuka akhira. Kwa sababu gani? Akhira ifanye kwamba ndiyo lengo lako. Akhira ufanye kwamba ndiyo katika uratibu wa mambo yako, kwamba akhira ndiyo uipe kipaumbele, si dunia. Na hapa tunarejea katika wasia wa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema Amiri al-Mu'minin, usikum birrafdhi lihadhihi dunya attarikati lakum wa in lam tuhibbu tarkaha. La ilaha illa Allah. Ali bin Abi Talib anasema kwamba ninawahusieni nyinyi, ninawahusieni nyinyi na nini? Anatuhusia Amiri al-Mu'minin, anasema usikum lihadhihi dunya attarikatu lakum, ninawahusieni nyinyi na hii dunia ambayo ni yenye kuwaacha. Hamtobaki katika hii dunia milele, hamtokaa milele, dunia mnapita.
Kwa hiyo ninawahusieni sana katika hii dunia, dunia ambayo ni yenye kuwaacha nyinyi. Wa in lam tuhibbu tarkaha, japo kuwa nyinyi hamtaki kuiacha hii dunia, mnahitaji muishi miaka na miaka, lakini dunia inawaacha, dunia haipo pamoja na nyinyi. Kwa hiyo ninawahusieni, angalieni sana katika dunia mnavyoishi. Fala tatanafasu fi izzi dunya wa fakhariha, msishindane katika utukufu wa dunia na fahari yake. Fa inna izzaha wa fakhraha ila inqita, la ilaha illa Allah, kwani fahari ya dunia, utukufu wa dunia, hivi vyote vinaisha, vyote vina sehemu, vina kikomo, vinafikia sehemu vimeisha. Maneno mazito haya Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alaihi anataka atutukokoteze sisi katika vitu muhimu, katika vitu ambavyo sisi endapo tutashikamana navyo, basi hii dunia haitokuwa ndiyo lengo letu. Mwanadamu, Ali bin Abi Talib anataka akufahamishe wewe mwanadamu ni jinsi gani mwanadamu unaitazama hii dunia, ni jinsi gani unapokaa katika hii dunia unaitazama vipi dunia. Hilo ni swali la kwanza ambalo inatakikana ujiulize mwanadamu. Unapokaa katika hii dunia unaitazama dunia vipi? Je, unaifanya dunia kama ndiyo lengo lako au la? Unafuata maneno ya mtukufu wa daraja Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pale aliposema ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ni shamba la akhira. Tulishaichambua sana riwaya hii katika bahthi zetu za kuukumbuka umauti. Kwa hiyo je, kaifa yandhuru linsan ila hadhihi dunya, ni vipi mwanadamu anaitazama hii dunia? Hilo ni swali la kwanza lazima ujiulize. Swali la pili, wa kaifa yataamalu maaha, na je, wewe na dunia ni jinsi gani mnashirikiana na hii dunia? Ni jinsi gani unashirikiana na hii dunia? Unapokaa katika hii dunia, wewe kama mwanadamu unakaa vipi? Unataamali vipi na dunia? Hili nalo ni swali muhimu, lazima ujiulize. Dunia umemfanya kwamba ni rafiki yako. Je, huyu dunia ni katika kila mambo wewe unamsikiliza kiasi cha kwamba akhera umempa mgongo? Swali jingine ambalo ni muhimu, hal hadhihi dunya wasilatun am hadaf? Hii dunia tuliyokuwepo tunaishi, je, hii dunia ni wasila tu? Hii dunia ni kama mapito, ni kitu ambacho kitatuwezesha sisi kufikia katika lengo jingine au la? Hii dunia ndiyo hadaf, ndiyo goals, Ndiyo nani, ndiyo lengo letu ni hii dunia. Hilo nalo ni swali lazima ujiulize mwanadamu. Maswali matatu muhimu, la bali hayatoshi, ni lazima vile vile uelewe kwamba aina takmunu ahamiyatu hadhihi dunia, umuhimu wa hii dunia uko wapi? Hili nalo ni muhimu ujiulize mwanadamu. Hii dunia unayoishi umuhimu wake uko wapi? Na je, ina umuhimu hii dunia au haina umuhimu kabisa? Mwanadamu utakapojiuliza maswali haya, ukayachanganua maswali haya, ukayatilia maanani maswali haya, ndiyo pale utakapoungana na Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema kwamba ninawahusieni nyinyi katika hii dunia, ninawahusieni usikum birrafdhi lihadhihi dunya, ninawahusieni nyinyi kuikana hii dunia ambayo atarikati lakum, ni yenye kuwaacha nyinyi. Wa in lam tuhibbu tarkaha, hata kama hampendi kuiacha. Baada ya mwanadamu ukujiuliza haya maswali, ukayatilia maanani haya maswali, ni lazima utamuelewa Amirul Mu'minin. Ni kwa nini Amirul Mu'minin anatuambia, anatuhusia sisi kuikana hii dunia. Angalia wanadamu, dunia ni hadaa, Mwenyezi Mungu anaiita mataul ghurur, ni starehe yenye kuadaa. Na katika riwaya, katika hadithi imepokelewa inasema kwamba man kanat dunya akbaru hammihi tala shaqauhu wa ghammuhu, la ilaha illa Allah, yule ambaye hii dunia itakuwa ndiyo lengo lake kubwa, huyu mtu kwamba lengo lake kubwa ni hii dunia, riwaya inasema kwamba mtu huyu tala shaqauhu, la ilaha illa Allah, tabu zake huyu zitakuwa ni nyingi, wa ghammuhu, na huzni yake pia itakuwa ni kubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu utakapokuwa wewe dunia umeifanya kwamba ndiyo lengo lako, ndiyo hadafu yako, basi kila siku wewe utakuwa ni mwenye kufanya sa'i kwa hii dunia, utaisahau akhira. Na dunia kama ilivyo, dunia haitosheki. Na kama vile ambavyo dunia haitosheki, yule ambaye mwenye kuifanya kwamba dunia kuwa ndio rafiki yake mkubwa, naye pia huwa atosheki. Na ndio maana katika riwaya imekuja inasema kwamba mtu ambaye dunia itakuwa ndiyo lengo lake kubwa, twala shaqauhu, mtu huyu tabu zake zitakuwa ni nyingi, mateso yake yatakuwa ni mengi, wa ghammuhu, na vile vile itakuwa kila siku ni mwenye kuhuzunika katika hii dunia. Watukufu wa Islamu, na wahusieni nyinyi na kuhusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kuipa nyongo hii dunia, na wala tusielekee hii dunia kuifanya kwamba dunia ndiyo lengo letu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.